Kama mlivyoona barabara yetu hii barabara imeharibika kwa kiwango kikubwa sana. Ni juzi tu nimepita hapa na mkandarasi pamoja na injinia wa TARURA kwa ajili ya kukabidhi barabara hizi. Tumekabidhi barabara hii ya King'ongo, tumekabidhi barabara ya Saranga kwenda Kinyerezi, lakini vile vile Suka kwenda Saranga na kibanda cha mkaa kwenda kanisani. Zote hizi tumezikabidhi, lakini kusema kweli juzi wakati tunapita hapa palikuwa pamebomoka na sikujua kama pamebomoka, lakini leo pamebomoka mara tatu mara nne zaidi. Leo hii imekuja, bahati nzuri kuna jua. Jana mngekuja hapa kulikuwa na foleni ya magari zaidi ya 80 yameshindwa kupita kwa sababu gari mbili zimefunga pale mbele. Kwa hivyo hali ni ya hatari, ni hali ya ngumu, tunapata shida, wananchi hawa wanapata shida sana, hasa ukizingatia kwamba barabara hii ni kubwa sana. Barabara hii ni kubwa kwa maana wananchi wanaotoka mjini wote wanaopaki pale Kimara mwisho wote wanapata barabara hii kwenda Goba mpaka Kunduchi. Kwa hivyo ni barabara kubwa mno, madhara ni makubwa mno kama mnavyoona mahandaki, lakini nina wasiwasi vile vile kwamba jioni mvua ikinyesha hii barabara itakuwa imeisha na ndio mwisho wa hiyo barabara. Na ndio kimewapelekea wadau leo kugoma katika barabara hii kutopita. Sasa wasiwasi wangu mkubwa, makontrakta hawa, kontrakta ambao amepaa barabara hii, barabara ina kilomita 3.7 na TARURA wamempa kilomita 1. Wakamwambia atajiadjust mwenyewe amalize mpaka kwa kutengeneza sehemu ambazo ni korofi. Sasa leo tunazungumza hapa, hii barabara kuanzia Matangini mpaka Matosa yote ni korofi. Yote mashimo unayoona hapa ni barabara nzima kuanzia Matangini mpaka wapi? Mpaka Matosa. Sasa na wasiwasi kwamba hata contractor aliyemwambia utarekebisha sehemu ambazo ni korofi, sehemu zote zishakuwa sasa ni korofi. Nasikia? Kwa hiyo nataka kuomba serikali kuu ione situation ambayo iko hapa. Wananchi wengi wa Dar es Salaam wanapita barabara hii kuelekea Kunduchi, wapi wanaokuja kwenye mitaa yetu, lakini hata wanaotoka nje ya kwenda mpaka Wazo wanapita barabara hii. Sasa TARURA iangalie uwezekano kwanza. Simsemei mkandarasi, lakini sababu na mimi nafahamu hii situation, waone ni vipi wanamuongeza kama ni uwezo ili barabara hii itengenezwe vizuri. Lakini tuiombe serikali kuu ione hali hii. Mimi ni mheshimiwa diwani wa eneo hili, yale maumivu nayapata kwa kushambuliwa, kwa nini watu wote wanaolaumu serikali hii wanakupitia wapi? Kwangu.
Simu ni mwenyekiti wa madereva Kimara Matosa. Tupo kwa ajili ya katika kuzungumzia swala la barabara hii. Swala la barabara hii tulishalifikisha kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Michungwani, tukamueleza jinsi ilivyo, jinsi tunavyotaabika katika ufanyaji wa kazi. Sawa. Nadhani leo wenyewe matajiri wamecomplain kwamba gari zao zisimame. Sisi kama madereva hatuwezi kusema kama tunagoma labda tusiendeshe gari. Matajiri zetu wameamua gari zao zisimame kutokana na sehemu korofi ambazo zinatusumbua. Njia hii inatusumbua kwa muda mrefu. Kama hapo St. Peter hapo, kija na hapo kwa Ndevu hapo, mpaka hapa Sauzi mpaka kwa Juni hapo mbele. Ndio sehemu ambazo zinatusumbua sana. Sasa tumekuja kutambua kama TARURA walishakuja kuangalia na mkurugenzi kapewa taratibu za barabara hii na diwani. Lakini kutokana na mazingira tunafanya kazi kwa hali ngumu, sisi tulikuwa tunaomba kama tunaweza kurekebishiwa kwenye sehemu muhimu korofi hata kwa muda mchache, ili mradi hapo TARURA atakapokuwa wako sahihi kwamba muda wao umefika wakaja kutengenezea barabara na inakuwa haina tatizo.
Naitwa William Frank Chitanda, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Michungwani ambao unapakana na mtaa wa King'ongo hapa tulipo. Lakini leo tumekuja pamoja na mheshimiwa diwani na pamoja na wadau wanaotumia njia hii kwa ajili ya kuona hali halisi ya mpaka leo katika maeneo haya mawili ya Michungwani na King'ongo, kwa ajili ya kuiangalia njia nzima, kuona uhalisia wa uharibifu wa barabara uliotokana na mvua ambao umetupelekea hata wadau wanaotumia njia hii, madereva wa daladala pamoja na taksi ambazo wanafanya biashara kwenye eneo hili ya usafirishaji wamegoma leo kuingiza magari yao kwenye maeneo haya kwa sababu ya tatizo kubwa lililotokana uharibifu wa barabara uliotokana na mvua. Hali ni mbaya, wananchi asubuhi wametembea kwa miguu kuanzia Matosa mpaka Kimara mwisho, Takriban zaidi ya kilomita 3.5 hivi au 4. Kwa hiyo hali hii imetupa usumbufu kiasi kundi la madereva walivamia mpaka pale nyumbani kwangu, na mimi niko njiani kabisa. Kwa kweli ilinyima hata raha ya kuamka na kwenda kutembea kuangalia hali halisi, kwa sababu njia ni mbovu, mbaya mbaya kweli kweli, na imesababisha usumbufu mkubwa kwa wadau na wananchi wote wanaoishi kuanzia Matosa, King'ongo, Michungwani mpaka Kimara yenyewe. Kwa hiyo mpaka Goba. Kwa mantiki hiyo, kitakachotokea sasa, leo tumepambana na kuangalia uharibifu wa asubuhi, lakini hali itakuwa mbaya zaidi jioni watu watakaporudi makwao, kwa sababu sasa hata wenzetu wa bodaboda watapandisha nauli, na pia hata kama kuna gari ndogo ndogo ambayo ina uwezo wa kupenya angalau sehemu ndogo iliyosalia barabara, watapandisha bei, na hata hivyo itasababisha sasa ugumu zaidi wa maisha wa wananchi wetu huku.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.